Hii ni video yangu inayohusiana na VPC na kisomo ambayo nimeweza kujifunza katika siku ya leo. Kwa nikafanya practical kwenye hii kitu. Kwa hiyo ndo VPC ambayo nitakuwa nimecreate. Najua video iliyopita nilicreate EC2, lakini sikuweza kuonyesha jinsi nilivyo create VPC kwa sababu EC2 bila VPC haiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo ndo VPC nikafanikiwa kusoma katika siku ya leo, kwa sababu naanza kusoma EC2 kabla ya VPC. Sikujua kama vinaweza kuambatana, kama inaanza VPC then inakuja EC2. Kwa hiyo hii ndio video yangu ya leo ambayo nimeweza kurekodi kwa kile kitu ambacho nimeweza kukisoma katika siku yangu ya leo, ambapo siku hiyo ya leo nimeweza kusoma VPC. Nadhani kinachofuatia sasa ni kuweza kuconnect hiyo VPC na vitu vyake, kwa sababu VPC ina vitu vya kuconnectia vyake, au kama vile nasikia kuna subnet. Kwa hiyo nitaweza kurekodi pia video nyingine kuhusiana na hivyo vitu. Kwa hiyo hii ni video yangu jinsi ya kucreate VPC complete.